Kupanga bajeti ni kitu cha muhimu sana ili kuhakikisha matumizi yako yanaendana na kipato chako na malengo yako ya kifedha yanatimia. Katika video yangu ya leo tutaangalia ni namna gani ya kupanga bajeti ambayo inaweza ikawa ni rafiki kwako. Kwa hiyo kupanga bajeti ni muhimu sana kwa wewe single mom, kwa wewe single person, kwa wewe kijana. Hakikisha hauwezi kuishi hivi hivi tu, lazima uwe na mwongozo ambao unakuongoza ni namna gani ya kutumia pesa yako, ni namna gani ya kutumia kipato chako unachokipata. Usitumie tu hela ili mradi, hakikisha unayo budget. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama ninavyofanya mimi au unaweza kufanya kwa namna yoyote ile, lakini hakikisha unayo budget ambayo unaifuata. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ambacho mimi nakitazama sana ni kipengele cha familia. Yes. Katika kipengele cha familia ni yale mahitaji yote ya muhimu ya nyumbani kama vile kulipa kodi, kumlipa dada wa kazi ama kulipa daycare, kununua vyakula, kununua gesi, kulipia bili za maji, bili za umeme na vitu vingine vyote ambavyo havikwepeki na ni muhimu sana nyumbani. Kwa hiyo ni lazima hichi kipengele ukizingatie na ndio kipengele cha kwanza mimi nakifanya. Kwa hiyo katika kipengele cha pili ni kipengele cha kutoa. Hapa unaweza ukatoa kama sadaka au unaweza ukatoa kama zawadi au ukafanya sponsorship. Inategemea na wewe una kipato gani. Kwa hiyo hakikisha una kipengele cha kutoa. Tunajua kabisa mkono unaotoa siku zote ndio mkono unaopokea. Kwa hiyo hakikisha unatoa pesa kiasi chochote kile ulichojaliwa, unatoa kama zawadi, unatoa kama sadaka au vyovyote vile. Hichi kipengele mimi nakizingatia sana sana sana. Kipengele kingine ni kipengele cha saving. Hakikisha unafanya saving ambayo ni ya future. Usitumie pesa ya saving kwa kufanya mambo yako ya dharura, kufanya vitu vingine. Hapana. Hii saving ni unaiweka kwa sababu kuna kitu fulani unachokitarajia. Kwa mfano unatarajia labda mpaka mwezi wa 12 niwe nimefanya kitu fulani. Kwa hiyo hela yako ya saving una save, una save, ikifika mwezi huo unafanya hilo jambo. Hii hela ya saving ni muhimu sana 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 sana, itakufaa kwa baadaye sana. Kwa hakikisha una save pesa. Haijalishi una kiasi gani, haijalishi unafanya biashara, unafanya kazi, umeajiriwa, vyovyote, lakini hakikisha una save pesa. Kipengele kingine ambacho unakizingatia pia ni kipengele cha lifestyle ama matumizi binafsi. Hichi kipengele cha matumizi binafsi ni vile ambavyo unavyojijua wewe mwenyewe. Unajua wewe ni mtu wa outing, unapenda kusuka, unapenda kuvaa nguo mpya, unapenda kwenda na fashion, sio nini nini, lakini hakikisha hichi kipengele hauchukui hela ya saving ukaenda kufanyia matumizi yako binafsi. Hapana, lazima hichi kipengele ukitenge ili uchukue pesa ya kusuka, utachukua kwenye matumizi binafsi, pesa ya kununua nguo mpya, pesa ya kufanyaje, utajua mwenyewe, lakini hakikisha una kipengele ambacho ni cha matumizi binafsi ili usiweze kuharibu ratiba yako, usiweze kuharibu bajeti yako. Ukae na bajeti ambayo inaeleweka. Ukitaka kufanya matumizi yako, ukitaka kutoka out, ukitaka kununua nguo mpya, ukitaka kufanya vyovyote vile, una kipengele chake ili bajeti iweze kwenda sawa na uweze kuelewa kwamba hela zinaenda wapi na hela zinatumikaje. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia sana bajeti yako. Pia kuna kipengele kingine ambacho mimi napenda kukiweka ni kipengele cha dharura. Unaweza uweke ama usiweke. Hii ni kwa ajili ya dharura inapotokea, ili usikose kitu ambacho utakitumia wakati wa dharura. Unaweza kuwa unasafiri, umepata msiba au kuna kitu ambacho kinahitaji pesa ya haraka haraka, kwa hiyo unakuwa na pesa ya dharura. Kwa hakikisha una bajeti ambayo unaifuata, na bajeti yako hakikisha unaipanga kwa namba kabisa. Unajua kwamba nalipa kodi 100,000, hela ya chakula 100,000 au shilingi ngapi. Hakikisha unaiwekea kabisa namba ili uwe na uhakika na kile ambacho unakifanya. Una save, unajua kabisa na save 20,000, na save 50,000, na save laki, na save kiasi fulani. Hakikisha unaelewa kabisa kiasi utakachokiweka. Na ili kupanga bajeti yote hii ni lazima uwe unaelewa unaingiza kiasi gani, uwe unaelewa kipato chako kwamba mimi naingiza kiasi fulani na nitakuwa napangilia hivi na hivi na hivi ili niweze kukidhi mahitaji yangu. Kwa ukifuata vipengele vyote hivi utaweza kupanga budget ambayo itakufaa kabisa na utaweza kudhibiti matumizi yako, utaweza kufikia malengo yako ya kifedha. Kwa hiyo leo tunaishia hapa, ninakuomba tu usiache kusubscribe, kulike na kushare video hii na watu wengine wengi wengi wengi. Pia unaweza ukatuachia komenti hapo kutuelekeza ni vipi na wewe unapanga budget ama kipengele gani tuongeze hapo ili na sisi tuweze kujifunza kutoka kwako. Karibu.